Kwenye sheria ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa nchini sura namba 276 kwa kuanzisha tozo ya marekebisho ya viwanda Industrial Development Levy kwa baadhi ya bidhaa zinazoingizwa nchini kama ifuatavyo: kiwango cha 10% kwenye wire rods zinazotambulika kwa HS code 72 13 99 91 10, 72 13 99 90, 10% kwenye bidhaa zinazotambulika kwa heading 2203 pamoja na mvinyo 5% na kwenye bidhaa zisizo na vilevi yani non alcoholic beer zinazotambulika kwa HS code 2202 91 00 na 5% kwenye vinywaji vinavyoongeza nguvu yani energy drinks. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya usafirishaji na bidhaa nje ya nchi sura namba 196 napendekeza kutoza ushuru wa kiwango cha 10% kwenye mafuta ghafi ya kula ya alizeti yani crude sunflower oil mashudu yatakayotokana na mbegu za alizeti pamoja na mbegu za alizeti zinazosafirishwa kwenda nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuwezesha upatikanaji wa bidhaa za mafuta kwa bei nafuu hapa nchini. Kutoza ushuru wa kiwango cha 6% kwenye malighafi ya dhahabu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maboresho ya ada na tozo mbalimbali za taasisi serikali pamoja na utekelezaji wa mapato, mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara yani blueprint, napendekeza kufanya marekebisho ya kuweka takwa la kutoza kiwango cha 0.1% ya malipwani kwenye bidhaa za mifugo ya chakula inayosafirishwa kwenda nje ya nchi, kupunguza ada ya mionzi kutoka 0.4% ya malipwani hadi 0.2% ya malipwani kwa bidhaa ambazo zinaingizwa nchini. Kwa upande wa Jeshi la Zimamoto, Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sura namba 427 kwa kupunguza tozo ya mafunzo ya kinga na tahadhari za moto na kwa wasimamizi kutoka shilingi 500,000 kwenda shilingi 200,000. Kwa upande wa mamlaka za usafiri wa anga, kutoza ada ya kuisha leseni za uendeshaji wa ndege zinazohusisha kiusalama kwa kiwango cha dola za Kimarekani 600,000. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mifugo, sekta uvuvi na mifugo, kufanya marekebisho kwenye ada ya kibali cha kusafirisha mifugo katika minada kutoka shilingi 30,000 hadi 31,000. Kwa upande wa sekta ya uvuvi, kupunguza ada ya kibali cha kusafirisha samaki na mazao ya uvuvi yani dagaa, samaki wakavu, wabichi pamoja na waliounganishwa kutoka shilingi 100 kwenda 50. Kupunguza ada ya kibali cha kusafirisha mazao ya mabando kutoka shilingi 2,500 hadi 2,000. Kuongeza ushuru wa kusafirisha mabando nje ya nchi kutoka dola za Marekani 2.7 hadi dola za Marekani 3. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuanza kutekeleza sheria mpya, hatua hizi za kikodi zinapendekezwa kuanza kutekelezwa tarehe 1 Julai mwaka 2024.